Dakika 90 zimetamatika, hatimaye wananchi mnarudi kileleni. Kwako tathmini ya mchezo umeutazama vipi kwanza?
Mchezo nimeutazama vizuri na siku zote mechi yetu sisi na Tanzania Prison nakuwa ni mechi ngumu sana. Wale watoto wanakuwa tukamia sana sisi. Mwaka jana sikosei tutoka nao suluhu hapa pamoja nyumbani. Ila mwaka huu tumejitahidi, tumetoka na pointi 3 leo. Ushanielewa? Ila siku zote hata mtoto mdogo nyumbani ukiwa na muahidi bwana mwanangu naenda kazini nikirudi nakuletea pipi, mtoto anakuwa na pressure. Watu leo wameahidiwa hiyo milioni 20, kwa hiyo walikuwa na pressure. Umeshanielewa? Kwa hiyo ile pressure yao ile ndio ile ambacho yani wale wame mchimba kisima kaingia mwenyewe. Wale wamefungwa kutoka na ile pressure yao kutoka zile wako nafikiria wale wanafikiria mchezo. Wako nafikiria ile hela na akili yao ilivyowatuma, wajua si mchezo tufanyaje? Tumeshaumaliza. Kumbe sisi Yanga tupo kwa niaba ya kuchukua ubingwa miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo sio huyu tuaidiwe hela. Mwingine yote sio hela, sisi ndio tunataka.
Ajiandae na Mungu.
Yaani anaodiwa hela sisi ndio tunataka. Nataka hao anaodiwa hela yule. Sisi tunamtaka. Hata unaweza hata Simba akikutana na Yanga aidiwe naye hela. Kutoka naye mwenyewe sasa hivi akachoka.
Watu wanasema Yanga mmetenda dhambi kubwa, ina maana kwamba mngewaachia wenzenu wapate milioni 10, kwani nyinyi mngekosa nini?
Sisi lengo letu kubwa ni kupata pointi 3. Hayo mambo mengine tupate njia ya kuchukua ubingwa mapema. Hayo mengine wanaosema waseme wao. Wao jambo sisi tumeona Basha limetembea kule mtu mdogo wake. Sisi hatujaongea chochote. Maana kwa jana tunaangalia mpira, tunaona jezi nyekundu tu zimetawala. Tujui Coast iko wapi, Simba iko wapi. Simba hatujaongea, mtu na mdogo wake. Kwa hiyo hawa mchimba kisima ameingia mwenyewe. Wao wenyewe wamepozwa watoto na ile ambalo wadiwa. Kwa hiyo kwa wachezi mpira wako wanafikiria ile hela milioni 20 ingie kwao. Na sisi tuko tumeenda pale ni yetu tupate pointi 3. Sisi ni yetu tupate pointi 3. Tuangalie tumeshinda goli ngapi wala goli ngapi. Muhimu tupate goli 3, pointi 3. Mungu kajalia mpata pointi 3, maisha yanaendelea. Ila wao endelea kwa hela au si hela. Waendelee kwa hela. Lakini mimi nashauri kitu kimoja. Kwa kila timu inakutana na Yanga kama kuna uwezekano aiwe mzigo.
Subiri kwanza.
Imede tutie changamoto. Sasa kama leo hao wametutia changamoto kisa mzigo. Kwa sisi naomba mtimu yote anacheza na Yanga katika ligi kuu, nasema katika ligi kuu hadi katika FA adiwe mzigo, imradi kidogo watutie changamoto. Kama leo simpata changamoto hapa, tulikaa kidogo low pressure bwana. Unajua bwana. Ila mimi nikajua tu kama sio sasa hivi muda huu. Kama sio sasa hivi sio muda huu.
Na Simba akiongoza ujue Yanga hawajacheza.
Muda uliofika tumepata pointi 3 tunatoka nazo kifua mbele, tupo kileleni. Yule sisi tulimwacha kwa muda. Poa, yule sisi tulimwacha kwa muda tu akae kileleni kwa muda, si unajua bwana. Wale wenzetu wale wenzetu bwana wale hawajakaa kileleni tangu mwaka jana.
Paka umeshachukua. Paka tumeshachukua.
Kwa hiyo mwaka kidogo tuwapishe pishe kidogo, kaa leo, kesho toka, kaa leo, kesho toka.
Kwanza subiri Licha
Nafasi yake ya 4.
licha kileleni.
Mwache kidogo akae kileleni. Najua msimu wa mwaka ukimaliza bwana mkubwa.
Licha kileleni ndugu yangu.
Nafasi yake ya 4. Ushanielewa? Kwa kama nafasi yake ya 4, kwa hiyo kidogo tumwache kileleni kidogo naye kidogo fanyeje? Apumue pumue kidogo. Ila yote kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka na pointi 3 ndugu yangu. Hilo ndio kubwa.
Pointi 3 mmepata dakika za mwishoni kabisa, dakika 89. Ndio tuseme kwamba mlihelemewa au ndo kukosekana kwa Nabi ndo Yanga vile imetia maji tia maji tia maji tia maji.
Mimi kwa siku kama leo sijaona mapungufu ya Yanga. Yanga tumecheza mpira fresh, tumemiliki mpira fresh kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Ndio maana nikakwambia muda, ndio maana leo nikakwambia tulikuwa tunasubiri muda na wakati utafika, sisi tutafanya maamuzi yetu. Na kweli muda na wakati ulipofika tumewafunga. Hakuna tamaji tamaji. Yanga akacheza yeye, watoto kwa defense wao. Wale ndio maana nikakwambia wale wanafikiria fedha walioadiwa, walikuwa wafikiri kama wao wanaangalia mchezo. Ndio maana nikakwambia kama kuna uwezekano kwa kila timu ya ligi kuu mpaka kwenye kombe la FA, kila anacheza na Yanga aadiwe bwana, milioni 50, milioni 20, imradi watutie sisi nini?
Weke mia bwana.
Changamoto. Kama leo wapinzani katutia changamoto sisi.
Kabisa kabisa.
Lakini sio tulikalo juu, mimi najua muda wote hapa. Hapa goli lipo. Kutoka nayo shakubali matokeo muda mrefu amerudi nyuma. Na siku zote katika mchezo kukubali matokeo kurudi nyuma tu tayari yeye shakubali na nini? Na kufungwa. Kwa hiyo alikubali mwenyewe muda mrefu arudi nyuma, akubali kufungwa. Mimi nikaona muda wote kuna ndugu zangu nikanao nikamwambia hapa muda wote hapa linaingia. Muhimu sisi tupate pointi 3, tufunge 3, 4, 5. Muhimu pointi 3. Yule anataka kelele na pia kelele yule. Ashuke kidogo awe chini kidogo. Kelele kidogo zipungue pungue. Sisi mchocho wa kelele. Tukiacha kidogo tuwake keleleni. Baridi, joto, sio nini, sio nini.
Kwanza ukiifunga Yanga unakuwa star.
Sisi kidogo tumwachia tu alai akae jana. Tumekaa jana tu, tumwache kidogo tu akae, maisha mengine yaendelee.
Kukosekana kwa Fiston Kalala Mayele, unahisi Yanga imeathirika chochote?
Yanga hajaathirika kutoka na Yanga na wachezaji 25. Afu Yanga ni timu kubwa. Wamesajiliwa kwa niaba kwa yote kuitetea Yanga. Umeona ile Pistoni Kalala Mayele hajacheza, wamepata watoto wengine nafasi, wamezitumia, umeshanielewa? Ndio maana nakwambia Yanga ni timu kubwa na tumesajili sisi na wenzetu wale. Mwenzetu ukimtoa Fili, Fifi, sio Fifi, ukimtoa Fiwi utamweka nani pale? Ushanielewa? Ukimtoa Okra utamweka nani pale? Ukimtoa Chama utamweka nani pale? Lakini sisi leo Mayele unamuona hajakuwepo. Umeelewa? Hapa nani mwingine sijui nani, sasa mpaka wachezaji wengine wa Yanga wenyewe. Moloko hajakuwepo, kati Babu Kaja hajakuwepo, lakini pia mwenyewe umeona Prison mwenyewe kakubali matokeo kakaa nyuma. Kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo na pointi 3. Ushanielewa? Yote kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 ndio kubwa.
Kwetu sie tamu, kwao wao chungu.
Ushanielewa? Sisi tofauti na wale, sisi wale wenzetu akiumia mchezaji mmoja tu tayari Chama kakosa mechi tatu.
Kwanza Wao wakishinda
umeandamana hapa. Umenielewa?
Iko hivi.
Kwa hiyo sisi tuko yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hilo ndo kubwa. Ila sisi narudia tena, kama kuna uwezekano kila timu inacheza na Yanga aliwe fedha, watutie changamoto kama hii.
Yanga mna dhambi.
Ya nini?
Mmewakosesha zenu hela.
Sisi muhimu pointi tatu, kama dhambi tena dhambi kubwa kubwa, sio wewe peke yake. Tumekosesha hadi Mwarabu kuingia katika hatua ya makundi. Hiyo ndio dhambi kubwa tuliyotenda. Tumekosesha mpaka Simtani kuchukua kombe la ngao ya hisani miaka miwili mfululizo. Dhambi ya kwanza tunaweza kuitenda kwenye nchi hii. Kwa hiyo sisi ndio kaida yetu. Siku muhimu pointi tatu. Lazima na roho uwe na roho kikatili.
Bwana, shukrani sana.
Asante.